Leo nataka nizungumze na wewe ambaye unatamani sana kuingia katika ufugaji wa kuku, hasa kwa watu ambao wanataka kuanza kwa udogo na haujui nini ufanye, kwa maana kwamba haujui gharama gani ambazo utatumia, lakini haujui ni hatua gani ambazo utazipitia. Sasa leo ndani ya Rubaba TV nataka nikupatie mchanganuo wa gharama kwa kuku 50, kuku chotara, lakini pia nitakupatia makadirio ya faida ambayo utapata kwa idadi ya hao hao kuku 50. Kwa hiyo kama wewe ni mfugaji mpya au ni mtu ambaye unataka kuingia kwa kuku wachache, sababu kuku 50 ni standard ndogo sana kuanzia. Leo hii nataka nikupe ABC uweze kufahamu ni gharama gani ambazo utaingia na mwisho wa siku ni nini ambacho utakipata. Cha msingi tu, kama unahitaji kujifunza zaidi, basi tutafute katika contact zetu kwa ajili ya kujipatia kitabu ambacho kimeeleza kwa kina kuhusiana na ufugaji huu, lakini pia kuweza kujiunga na program zetu mbalimbali za usaidizi na ushauri. Katika video hii ukiangalia hapo, basi utakuta kuna contact zetu, lakini pia unaweza ukatufuatia katika mitandao yetu ya kijamii kwa ajili ya kuwasiliana na sisi au tutumie direct message kwa ajili ya kufahamu au kujifunza zaidi. Sasa tukianza na gharama za kwanza, unapotaka kufuga kuku hawa ni lazima kwanza uwe na banda. Lazima ufanye ujenzi wa banda. Na tunapozungumzia ujenzi wa banda, ina maana kuna kuwalipa mafundi, kuna vifaa vya ujenzi, kuna vifaa ndani ya banda kama vile viota, kuna vyombo na kadhalika, kuna vifaa vya usalama kama vile nondo na waya na fence. Hivi vyote vitaingia katika gharama za ujenzi. Na kimsingi kujenga banda la kuku idadi hawa inaweza ikachukua kati ya milioni 2 hadi milioni 3. Sasa hapo inategemea na aina ya banda, design na eneo lililopo. Lakini hapa kimsingi tunazungumzia banda ambalo linaweza likawa bora kwa ajili ya kuweza kuaccommodate hawa kuku 200 na zaidi. Sasa hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini gharama zingine ni gharama za vifaranga, lakini pia na gharama za matunzo. Sababu kama nilivyosema, tunafahamu kwamba kuku chotara wanakuwa tayari kuanza kutaga wanapofikisha miezi 5. Kwa hiyo hata tunapokuwa tunakadiria gharama zetu huwa tunakadiria kwa muda wa miezi 5. Sasa gharama za uendeshaji na vifaranga, I mean gharama za matunzo na vifaranga ni kama vile ununuzi wa vifaranga 50, lakini pia kuna chakula ambacho kuna mash layers, lakini pia kuna vyakula aina nyingine, kuna dawa na chanjo. Hizo ndio gharama ambazo utakuwa unaziingia kwenye upande wa matunzo lakini na vifaranga. Na kimsingi kwa haraka haraka unaweza ukatumia kati ya milioni 1 hadi milioni 1,200,000. Inategemea sasa kama nilivyosema eneo na sababu kadha wa kadha, lakini hiyo ni makadirio kwamba ukiwa na idadi hao basi unaweza ukaingia gharama za shilingi milioni 1 hadi milioni 1,200,000. Gharama zingine ni gharama za uendeshaji, sababu muda huo mwezi 5 lazima kuna gharama ambazo utakuwa unaziingia. Mfano matumizi ya umeme, kwa sababu tunafahamu taa zinatumika mle na mambo mengine kama una incubator na vitu kama hivyo. Lakini pia kuna usafiri na usafirishaji, mfano una wateja kuweza kusafirisha nyama na vitu kama hizo, au labda kufuata bidhaa kadha wa kadha. Lakini pia kuna kulipa wafanyakazi kama wewe sio mfanyakazi. Lakini kwenye hizi gharama nimewekea kwamba wewe mwenyewe binafsi ndio mfanyakazi, kwa sababu hapa tunazungumzia mtu ambaye anajitafuta, hana vitu vingi vya kufanya, kwa hiyo ana muda wa kuweza kushughulika mwenyewe. Sasa kimsingi ni kwamba gharama hizo zote za uendeshaji zinaweza zikagharimu kati ya 200,000 hadi 250,000 kwa muda wa miezi 5. Kumbuka kwamba hapo gharama za mshahara tumezitoa kwa sababu wewe mwenyewe binafsi ndio utakuwa msimamizi au mhusika katika kufanya shughuli za hapa na pale. Sasa ukichukua hizo gharama zote kwa kuku, idadi ya kuku 50 kwa muda wa uendeshaji wa miezi 5, utajikuta ukijumlisha na mabanda na kadhalika, utajikuta umeweza kutumia hadi gharama ya shilingi milioni 3,200,000 hadi shilingi milioni 4,450,000. Na hizo ndio gharama za uendeshaji na initial starting cost. Kwa hiyo usiogope ukaona kwa miezi 5 tu niweze kugharamia hivi vitu vyote. Hapana, ni kwamba kuna gharama zingine hazitajirudia. Kwa mfano gharama za ujenzi wa mabanda na ununuzi wa vifaa hazitajirudia kwa muda. Ukishajenga tayari umejenga. Lakini pia kuna gharama zingine ambazo zinaendelea kupungua kulingana na experience, kulingana na jinsi ambavyo unaendelea na kulingana na jinsi ambavyo unakuwa.